Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa, bado ikiwa kiza ni kinene. Nani aliyemteka Balozi Humphrey Polepole? Wapi alipo Balozi Humphrey Polepole? Leo tumeshuhudia taarifa ya jeshi la polisi Tanzania wakitoa taarifa ya kwamba ndugu yake na Humphrey Polepole ambaye anajulikana kwa jina la Agustino Polepole anatafutwa na jeshi la polisi kwa lengo la kwenda kutoa taarifa na uthibitisho ya kile ambacho alikizungumza kwenye video ambayo ilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akithibitisha tukio la kutekwa kwa Humphrey Polepole. Katika video hiyo, kaka yake na Balozi Humphrey Polepole alidai ya kwamba Mafwele amehusika katika tukio la kutekwa kwa Polepole, hivyo polisi wanamtafuta aweze kutoa uthibitisho wa polisi aliyemtaja ya kwamba anahusika na tukio la kutoweka kwa Balozi Humphrey Polepole. Leo pia mama yake mzazi na Humphrey Polepole akiwa anahojiwa na shirika la habari la BBC ameweza kuelezea mambo mengi mno kwa kina, akimwelezea mtoto wake, lakini kubwa zaidi akitaka mtoto wake arudishwe, aidha akiwa hai au akiwa amepoteza maisha aweze kumzika yeye mwenyewe na sio kwenda kumtupa baharini. Ni kwa uchungu, mama akimwaga machozi, analia mtoto wake haijulikani ni wapi alipo tangu alipotekwa na watu wasiojulikana. Jana pia wakili wa Polepole ambaye ni wakili msomi Peter Kibatala aliweza kutoa tamko, lakini leo ni kwamba amefungua kesi mahakamani, na kesi hii ni kuhakikisha ya kwamba kama Polepole anashikiliwa na vyombo vya usalama basi afikishwe mahakamani au isemwe ni wapi alipo. Kwa mantiki hiyo ni kana kwamba Peter Kibatala anajua ya kwamba Polepole anashikiliwa na vyombo vya usalama. Wakili Peter Kibatala amefungua maombi chini ya hati ya dharura katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam, akiomba mahakama itoe amri ya kwamba mwanasiasa Humphrey Polepole afikishwe mahakamani ama mamlaka husika ziseme yupo wapi. Kibatala amewasilisha maombi hayo leo Oktoba 7 mwaka 2025 chini ya hati ya dharura dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi IGP, lakini pia mkurugenzi wa mashitaka kwa umma DPP, lakini pia afisa upelelezi wa kanda maalum ya Dar es Salaam na kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Katika maombi hayo, wakili msomi Peter Kibatala amedai kuwa anaiomba mahakama kwanza itoe amri kwa mamlaka husika kumfikisha Balozi Humphrey Polepole mahakamani, aidha kueleza ni wapi alipo baada ya kuchukuliwa na watu wanaotajwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi Tanzania. Sasa ni kutokana na taarifa ambazo wakili msomi Peter Kibatala amepewa na ndugu wa Humphrey Polepole. Kumbuka ndugu yake alimtaja polisi aliyehusika na tukio hilo. Kupitia hati hiyo ya dharura, wakili Kibatala amedai kuwa Polepole alitekwa alfajiri ya Jumatatu Oktoba 6 mwaka 2025 nyumbani kwake katika eneo la Ununio wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, na kueleza kuwa hadi sasa Polepole hajawahi kufunguliwa mashtaka yoyote ya jinai katika mahakama yoyote nchini na inaaminika kuwa anashikiliwa katika eneo ambalo halijulikani na maafisa wa serikali. Wakili Kibatala amedai kuwa kitendo hicho kinakiuka haki za kikatiba na uhuru wa mtu na kwamba hali ya Polepole inahitaji kushughulikiwa kwa haraka, ikiwemo kujua hali yake ya kiafya na kama bado yupo hai. Kutokana na hatua hiyo, wakili Kibatala ameomba kusikilizwa kwa haraka kwa maombi hayo, akisisitiza kuwa ni jambo la dharura na lenye maslahi ya haki za binadamu. Nimeshuhudia hapa Watanzania wengi wakitoa maoni yao kufuatia hiki ambacho kimetokea, tukio ambalo limekuwa ni gumzo kubwa Tanzania, tukio ambalo limewaacha Watanzania wengi wakishikwa na butwa kufuatia matukio haya ya watu kutekwa, lakini pia watu kupotea. Lakini pia nimeshuhudia pia hapa kuna taarifa nyingine kuhusiana na tukio la kutekwa kwa Balozi Polepole, ambapo wahariri waitaka polisi kuchunguza ni wapi alipo Balozi Humphrey Polepole. Kufuatia Kibatala kufungua kesi na kuitaka mahakama iweze kuharakisha na kuweza kutoa amri kwa mamlaka husika ya kwamba Polepole afikishwe mahakamani. Huyu wa kwanza anasema ya kwamba kusema kweli Kibatala ni moja kati ya watu ambao nawaamini sana, hakika Polepole atapatikana. Lakini pia mwingine akasema kwamba naomba kuuliza, hivi sheria za Tanzania huwa zinafanya kazi? Mwingine akasema mimi sijui hata nisemaje, ila Mungu yupo na ipo siku atafanya jambo ambalo dunia itasimama. Acha tuendelee kumuomba. Na mwingine akasema kwamba Mungu yupo kazini, anasafisha, soon Tanzania itakuwa mpya. Giza hili nene ni la muda mchache tu, tunakaribia mapambazuko yenye ushindi mkubwa. Sasa nimekuambia pia hapa wahariri nao pia wametoa tamko na kutaka ya kwamba Balozi Polepole, yani polisi watafute ni wapi alipo Humphrey Polepole. Moja kwa moja tuangalie pia taarifa hii kiundani, ambapo ni taarifa pia ambayo imetolewa mida ya jioni, ambapo Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF limetoa wito kwa jeshi la polisi nchini kuchunguza kwa haraka na kwa makini taarifa za kutekwa kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole. Wito wa jukwaa hilo pia umetolewa leo Oktoba 7 mwaka 2025 na mwenyekiti wake Deodatus Balile kupitia taarifa iliyotolewa ikieleza zaidi kwamba ikiwa ni masuala ya kisiasa, viongozi wa siasa wanapaswa kupewa mafunzo ya kushiriki siasa zenye lengo la kuleta maisha bora kwa Watanzania. Tunaamini kama ni siasa, basi wafuasi wa vyama vya siasa na viongozi wao wanapaswa kupewa mafunzo ya kushiriki siasa zenye lengo la kuleta maisha bora kwa Watanzania kwa kushindanisha hoja na si kuviziana, kuangushana au kutekana. Kwa kauli moja tunasema utekaji haukubaliki Tanzania, imeeleza taarifa hiyo. TEF imeeleza zaidi kwamba kutokana na sifa ya muda mrefu kuwa Tanzania ni nchi ya amani, si vyema kuona sifa hiyo inapotea kutokana na hali ya sasa kiusalama. Kwa vyovyote iwavyo, sisi Jukwaa la Wahariri Tanzania tunasema maisha na uhai wa Watanzania wenzetu ni kipaumbele namba moja kwa amani ya taifa letu. Amani ni tunda la haki, imebainisha taarifa hiyo. Aidha, jukwaa hilo limekiri kuona taarifa za kutekwa kwa balozi huyo mstaafu, huku likibainisha kwamba jamii haijasahau matukio ya mauaji na utekaji wa baadhi ya watu mbalimbali nchini Tanzania. Una nafasi ya kuchochea maoni yako kwa taarifa hii, lakini pia kubwa zaidi, endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinajiri kufuatia tukio hili la kutoweka kwa Balozi Humphrey Polepole.